Tusomeni, Mola wetu amesema.
Kwa sharti liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, kwa yule ambaye kwamba anamtarajia Mwenyezi Mungu na anatarajia kuokoka siku ya akhira. Basi wewe Mtume Muhammad ni kigezo chako, umfuate, umwangalie, umsome, umjue, ili na wewe upite mapito aliyopita yeye. Kisha Mola akatwambia wa dhakara Allaha kathira, na akarudi akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mola akaendelea kutueleza ayati nyingi za kuonesha utaji wa Mwenyezi Mungu, tukimalizia na aya mbili za mwisho ili tupate kuingia katika aqwali Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mola akatuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, enyi ambaye kwamba mmeamini mtajeni Mwenyezi Mungu, mtajeni Allah dhikran kathira, utaja unakuwa mwingi, yani kwa wingi, mkithirisha katika kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, tukuja tena utaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Watu ni wenye kutaja Mwenyezi Mungu. Hizi zote ayat zinaonyesha kwamba fadhila na ukubwa na utukufu wa ibada ya dhikri, kwamba Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumtaje. Ikiwa tutamtaja Mwenyezi Mungu, tutamtaja nani? Kwa hiyo watu wazidishe dhikri, watu wawe wingi kufanya adhkar. Tukiingia katika min aqwali Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza nini katika masala ya dhikri, anatuambia nini katika masala ya dhikri.
Mosa.
Hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah. Hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abu Huraira akituambia kwamba amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie yeye, yaqulu Allahu, yuwasema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hii ni hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu ndiye anasema nini? Ana inda dhanni abdi bi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'i dhakartuhu fi mala'in khayrun minhu wa in taqarraba ilayya shibra taqarrabtu ilayhi dhira'a wa in taqarraba ilayya dhira'a taqarrabtu ilayhi ba'a wa in atani yamshi ataituhu harwala. Hadithi al-Qudsi, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu ambaye kwamba yuko pamoja na mimi. Yaani vile utakapokumdhania Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu naye atakudhania vile vile.
Hello.
Kisha Mola asema wa ana ma'ahu idha dhakara, na mimi niko pamoja na mja wangu pindi atakaponitaja. Una shida, una matatizo, mtaje Allah, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nitakuwa pamoja na yeye pindi atakaponitaja mimi. Kisha Mola endelea kusema fa in dhakarani fi nafsi, yule mja akimtaja Mwenyezi Mungu katika nafsi yake, maana ukamtaja kwa siri bila mwingine kusikia, Mungu anasema nini? Fa in dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja yeye katika nafsi yangu. Unapokaa peke yako kando ukamtaja Mwenyezi Mungu, Mungu naye atakutaja katika nafsi yake. Wa in dhakarani fi mala'i dhakartuhu fi mala'in khairu minhu, pindi utakapomtaja Mwenyezi Mungu katika mkusanyiko wa watu, katika mkusanyiko, Mwenyezi Mungu asema na mimi nitakutaja katika mkusanyiko ambao kwamba ni bora kuliko mkusanyiko wako. Bimaana yeye atakutaja kwenye malai malaika, katika mkusanyiko wa malaika utakuwa jina lako linatajwa. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa in taqarraba ilaiha shibra, na pindi huyu mja akikurubia kwangu mimi kwa shubiri, taqarrabtu ilayhi dhiraa, mimi nitamsogelea kwa dhiraa. Bimaana yeye atakuja zaidi.
Hello.
Wewe umeenda hatua moja, yeye atakuja hatua zaidi ya moja.
Hello. Nani? Msalamu nani?
Wa in taqarraba ilayya dhiraa, na pindi atakapokuja mimi katika hatua ya dhiraa, taqarrabtu ilayhi baa, mimi nitamjilia zaidi.
Eh?
Kisha Mwenyezi Mungu akimalizia akituambia, wa in atani yamshi ataituhu harwala, pindi akinijia anatembea, mimi nitamjia hali ya kumkimbilia. Hii yote ni kuonesha fadhila ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Hii yote ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda sisi waja wake, na Mwenyezi Mungu ataka turudi kwake, na Mwenyezi Mungu ataka tumkumbuke yeye wakati wote na saa yote. Hadithi inayofuatia ya kuonesha, na hii hadithi imepokewa na Al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Hadithi hii ambayo kwamba ni hadithi Qudsi imepokewa na al-Imam Al-Bukhari pamoja na Imam Muslim na vile vile na Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru kamathali alhayy walmayyit. Hadithi inatuonyesha kwamba mfano wa yule ambaye kwamba anamtaja Mola wake na yule ambaye kwamba hamtaji Mola wake ni mfano wa uhai na maiti. Imana wewe ikiwa utakuwa umekaa siku nzima imekupita bila kumtaja Mwenyezi Mungu, basi wewe ni sawa na aliyekufa. Kwa hiyo ni kuonesha umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa wewe uko hai na moyo wako utabaki hai na utakuwa wewe uko sawa. Lakini tukiacha kumtaja Mwenyezi Mungu, sisi tutahesabiwa ni amwat, ni watu waliofariki, waliokufa. Rawahu al-Imam al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi ilipokea tena na Abu Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sabaqa al-mufarriduna qalu wa ma al-mufarriduna ya Rasulullah qala adh-dhakiruna Allah kathira wadh-dhakirat. Abi Hurairah anapokea hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabaqa al-mufarridun, wametutangulia waliopekeka, waliokuwa peke yao peke yao. Sahaba hawajafahamu maana al-mufarridun, wakamwambia qalu wama al-mufarriduna ya Rasulullah. Masahaba wakamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni kina nani hao mufarridun? Mtume akamwambia al-mufarridun qala adh-dhakiruna Allah kathira wadh-dhakirat. Al-mufarriduna ni wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kutokamana na wanaume na wanawake. Yaani kila mwanamume anayemtaja sana Mwenyezi Mungu anaingia katika al-mutafarridun, na mwanamke vile vile. Hii yote ni kuonesha kwamba kuna fadhila kubwa kwa mtu ambaye kwamba ataketi na atamtaja Mwenyezi Mungu na ataleta adhkar. Hadithi ilipokewa na Abi Huraira pamoja na Abi Sa'id al-Khudri. An Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma annahuma shahida ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Abi Huraira na Abi Sa'id al-Khudri wanasema wameshuhudia wao wawili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah illa haffat al-malaika wa khashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alayhim as-sakina wa dhakarahum Allah fima inda. Abi Huraira na Abi Sa'id al-Khudri anatuambia wamemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, la yaqudu qaum, hawakai watu, yadhkuruna Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna watu wataketi wakimtaja Mwenyezi Mungu isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo haya. Illa hafathumul malaika, malaika watakuwa ni wenye kuwafunika na mbawa zao. Unapokaa na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hutuma malaika waje wakufunike na mbawa zao za rahma. Kisha wa khashiyatuhumur rahma, na inawafunika wao rahma ya Mwenyezi Mungu. Baada ya malaika wametanda mbawa zao, na Mwenyezi Mungu analeta rehema zake. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, hadithi ya Mtume anasema, wanazalat alayhim sakina, inawateremkia kwa wao nini? Utulivu. Mnakuwa na utulivu, mnakuwa na amani, mnakuwa mmetulia kabisa. Kisha haitoshi, wadhakarahumullahu fima inda, Vile vile Mwenyezi Mungu anakwenda kuwataja katika watu walioko pamoja na yeye huko, bimaana anatutaja kwa malaika, anaenda akiwataja watu kama hawa mbele za malaika. Rawahu al-Imamu Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi na Ibn Majah. Hadithi ziko nyingi za kuonesha fadhila za utaji wa Mwenyezi Mungu, fadhila za zikri. Tukiangalia hadithi ya mwisho ili tuingie katika aqwali sahaba na tuingie katika adhkari zenyewe. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min qaumin yaq'uduna min majlisin la yadhkuruna Allah ta'ala fihi illa qamu an mithli jifati al-himar wa kana alayhim hasra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min qaumi, haikuwa watu, yani watu aina yote, yaqumuna min majlisi, wanasimama wanaondoka katika kikao, la yudhkaru Allahu fihi, kikao ambacho kwamba hataji Mwenyezi Mungu ndani yake, illa qamu an mithli jifati alhimar, isipokuwa watakuwa wamesimama ama wameondoka katika mzoga wa punda. Wakana alayhi hasara, na watakuwa juu yao wana hasara. Bimaana watu watakapokukaa katika kikao chochote ambacho kwamba hakina dhikri ya Mwenyezi Mungu ndani yake, ni sawa sawa mlikuwa mmekaa katika mzoga wa punda, na itakuwa kwa juu yao ni hasara, wamepoteza muda wao, wametupa wakati wao kukaa katika mzoga wa punda. Rawahu Imam Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud. Kisha tuonyeshwa kwamba wa min adhkari sabaha wal masaa, kwamba adhkar utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna zile adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Miongoni mwa adhkari za asubuhi na jioni kwa jumla, qiraatu suratul Baqara, ni mtu kusoma suratul Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Umeamka asubuhi, ima usome kabla au baada, lakini usome hizi suratul Baqara, qiraatu suratul Baqara min awwali aya ila khamsa, ila akhir aya khamsa, mpaka aya ya 5 mwisho. Wa qiraatu ayatul Kursi, na vile vile mtu kusoma ayatul Kursi wa ayatai baadaha, na uongeze zile aya mbili baada ya ayatul Kursi. Wa akhiru ayatain min suratul Baqara, na vile vile usome aya mbili za mwisho katika suratul Baqara. Kisha pia usome aya mbili za katika suratul Rum kuanzia aya 18 mpaka aya 19, ambayo kwamba zinasema fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ard wa ashiya wa hina tudhhirun yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Some aya kama hizo, na vile vile uendelee kusoma wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim mpaka mwisho wa zile aya. Kisha vile vile uweze ni mwenye kusoma suratul Ikhlas wal Maw'idhatayn, usome sura Ikhlas na al-Maw'idhatayn, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Baada ya hapo utaleta adhkar kama zinazofuatia: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, ala miqdari 10 au ila 100. Ukiweza kuleta hizo ni miongoni mwa adhkari za asubuhi na jioni. Kisha utaomba dua ambayo kwamba ni istighfar kubwa sana, ni adhamu al-istighfar. Nasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa ahdika ma istata'tu abu laka bi a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Usome mara tatu pia, hiyo ni miongoni mwa adhkar sabah wal masaa. Na pia ulete la hawla wala quwwata illa billah 100 marra.
Uweze kuleta vitu kama hizo hizo zote, na adhkari ni nyingi ndugu zangu, adhkari ziko nyingi. Leo tunataka kuzitaja hapa, basi darasa yetu itakuwa ndefu hadi kesho tuzimalize. Adhkari ni nyingi, adhkaru sabah wal masaa, kile ambapo kwamba nakijua miongoni mwa adhkari, miongoni mwa dhikri za Mwenyezi Mungu, uwe ni mwenye kuzileta.